Sababu hiyo roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tukiishi tutaishi kwa Bwana, na tukifa tutakufa kwa Bwana. Ni kwa sababu hiyo tukiishi ama tukifa tu mali ya Mungu. Nafahamu mke wangu ndiye moja ya walengwa, aidha tunafungwa naye sababu tujui hii kesi tulizoandikwa maelezo pamoja kwamba wote ni wakosa, ziko mbili. Sijui inayokuja ni hii ambayo tuko pamoja naye za kwamba kuambia waovu huu ni uovu au acha uovu ni uongo, ama watajua kwamba mwanamke tumuache, hebu tumnyoshe huyu jamaa, huyu ndo anayesababisha mke wake pia anaongea. Sasa najua hapo alipo ana machungu yasiyoelezeka ya kuuawa kwa mtoto, lakini pia kupigwa na kitu cha kimabara kwenye mwili, na hakika wanataka kuyatumia machozi yake kutishia watu. Kwa mnaona yule analia na hakuna anayeweza kumsaidia. Mimi namtia moyo mbele za watu wote mlioko hapa kwamba wakati namuoa nilimwambia unaolewa na mtu ambaye si uhakika kuwa hai, si uhakika kuwa salama, ila ni uhakika kusimamia kile alichotakiwa kukisimamia akiwa duniani. Mungu wa mbingu na nchi amkumbushe, ajue sasa tunayaishi yale ambayo ndio yalikuwa mapatano, pale ambapo sitaonekana kwa sababu ya kuwa gerezani, ama sitaonekana kwa sababu ya kuwa sipo duniani. Hakuna kweli wa kumfariji. Kulia ataendelea kulia, kuumia ataendelea kuumia, lakini akumbuke jambo moja. Mapatano, wakati namuoa nilimwambia anaolewa na mtu ambaye si uhakika kuwa salama yeye, vitu vyake, mali yake, na kama akiwa na watoto, watoto wake, kama ilivyotokewa kuuawa kwa mtoto. Kwa sababu hiyo roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tukiishi tutaishi kwa Bwana, na tukifa tutakufa kwa Bwana. Ni kwa sababu hiyo tukiishi ama tukifa tu mali ya Mungu. Mimi niwatie moyo, niwaambie njoni mahakamani kwa muda na uwezo mtakaokuwa nao, nami nitajaribu kwa gharama yoyote hii kesi isiende mbali, kwa sababu hata nasema haya kwa sababu hatuna ushirikiano wowote mahakamani kwa sehemu kubwa, hususan kwa kesi inayohusiana na kanisa. Hatupati ushirikiano kwa hakimu wa aina yoyote. Tunakutana na hukumu na maswali yenye kejeli na dharau za kila namna, wa hukumu hukumu zote watakazozitaka, lakini tufike mahala ni tuwe tunaamini kuwa mwenye haki haikupunguzii ubinadamu na haiondoi wewe kuwa binadamu. Kama inaondoa kuwa binadamu, basi mimi niwe wa kwanza najitoa ubinadamu wangu mwenyewe. Alimadamu hukumu itakaa kwa sura hii niliyoona, imekusudia madhira na madhara juu ya kuwa mwenye haki mpaka watakapotimiza. Ila nikitoka tu ama nikiwa pale, naweza nikaongea kitu kicho kinyume na wanachoniuliza, kwa sababu mimi nitaongea uovu, nitaongea uovu ule ambao utakuwa unaendelea. Kwa hiyo natumia maneno haya kuwapa moyo mkuu. Uzuri, sikuwaokoa mimi. Mbili, sikuwaumba mimi.
Mimi nilikuwa msaidizi wa aliyewaumba na aliyewaokoa. Uwezo wa kuwafanya hai siko nao mimi, uwezo wa kuwafanya muendelee na imani siko nao mimi. Utakayeweza kuendelea na imani katika mazingira yoyote unaposubiri ukombozi wa Mungu, endelea na imani. Utakayeona kama mchungaji alifanyiwa vile Mungu hakujitokeza, mimi nani? Ngoja nijiegeshe kwingine ambako hakuna hatari, najiegeshe huko. Ila hofu yako, huruma yako, maumivu yako hayatanibadili mimi na kunifanya kuunga mkono uovu, kuwa mwovu, kuutii uovu, kuwatii waovu, kwa sababu ndipo nitakapokuwa salama. Lakini kwa habari ya kuabudu na kuonya uovu utendwao na mtu wa aina yeyote, mkiwemo nyie na watu wengine wowote, mimi kwangu hiyo ni ibada kwa Mungu wangu. Akina Mikaya, akina Yeremia, akina Elia, wakati wafalme na watawala walipokuwa wanaendesha mambo kwa dhuluma, walipohubiri, waliposema kilichoandikwa kwenye Biblia, waliongea makosa ya dhuluma ya wafalme na watawala yalivyokuwa yanaleta madhara kwenye jamii. Mimi ni mbegu inayotokana na watu hao na Biblia hiyo. Kwa namuonya mtawala yoyote, askari yoyote, mnufaika yoyote wa kinachoendelea juu ya maisha yangu, afahamu kama waliwashauri yafaa Mbarikiwa uawe ili nchi itulie, yafaa tuue mtoto wake ili nchi itulie. Wale waliowashauri warudi tena wakawaulize, mtu wa aina yangu hawezi kutulia. Mimi kwangu uovu, kuukemea uovu itakuwa ni lugha yangu na uhubiri wangu na utakatifu kwangu na uchamungu kwangu, bila kujalisha nitakaa miaka mingapi gerezani ama nitapitia kadhia hii ya kuja mahakamani, vituo vya polisi kwa miaka mingapi. Mimi ni wale ambao hata nisipozungumza nitakuwa nazungumza. Paulo alisema kwa maisha yangu ama kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Manake kusudi na yale mambo, kwa sababu Kristo sio jina zile herufi zile tano. Kristo ni wema, maisha ambayo Kristo alitaka yaumbike, yatokee kwa wanadamu. Kristo ataadhimika. Kwa hiyo suala la watu kulia, watu wa Ngorongoro, watu wa Razaba, watu wanaovunjiwa majumba yao, wanaoteswa, wanaonyang'anywa ardhi zao, ambao ndugu zao wanauawa, wanaonewa, wanafungwa magerezani. Mimi ni moja kati ya sauti ya watu hao. Mimi ni moja kati ya sauti ya watu hao, iwe itaheshimiwa ama itadharauliwa, lakini Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako wala usiache, waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Ukija kanisani basi akutane Yeremia 7 inasema, ewe mtu wa Mungu wa ukuhani, simama kwenye lango la kuingilia hekaluni, waambie kila anayeingia uovu wake na ubaya wake. Mimi niwatie moyo, niwaambie njoni mahakamani kwa muda na uwezo mtakaokuwa nao, nami nitajaribu kwa gharama yoyote hii kesi isiende mbali, kwa sababu hata tuende mbali kiasi gani hukumu inajulikana. Kwa hiyo itafika mahala tujaribu tu, mtu yoyote mbele asije akaanza kulaumu. Sasa mchungaji, kwa nini hapa hamkupita hapa? Kwa nini hapa hamkupita hapa? Tupita hayo maeneo yote ambayo mtu yoyote angetaka tupite, alafu tuwape ruhusa, toeni hiyo hukumu. Kwa kiujumla, nina uhakika hakuna hukumu kubwa ya kuabudu, ila kuna hukumu ya kukuzuia kuabudu kwa kutumia mahakama